Mndolwa, daktari, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, wana CCM wenzangu, kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Kazi ifanye nini? Ndugu zangu Wanatanga, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa na nafasi hii adimu kukutana leo kwenye mji wetu wa Korogwe. Lakini mbili, ni washukuru sana Wanatanga kwa kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuzungumza mambo ya msingi kwa kesho ya nchi yetu. Wapongeze sana viongozi wa chama mkoa wa Tanga kwa kuandaa mkutano mzuri sana. Hongera mwenyekiti, kamati yako ya siasa pamoja na viongozi wako wa wilaya zote. Lakini niwapongeze viongozi wa serikali mkoa wa Tanga kiongozwa na mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya zote. Mmefanya kazi kubwa na nzuri sana, hongereni sana. Mwanzo tulikuwa tuna mashaka, lakini sio mashaka wa mwenyekiti waliokuwa wanapata shida ya kupanda punda, mashaka ya wasiwasi. Tulikuwa na wasiwasi kwamba uzoefu mkutano ufanyikie Tanga mjini, ukiwa Korogwe mambo yatakuwaje? Lakini mmetuonyesha kwamba Tanga kila eneo mpo imara, hongereni sana. Na hii ndio uthibitisho kwamba Tanga mpo timamu kwenye uongozi wa chama na uongozi wa serikali, hongereni sana. Ndugu zangu Wanatanga, nilete salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimezungumza naye leo mapema sana, kamweleza Mheshimiwa Rais, mimi najiandaa naenda Tanga. Kaniambia nikutakie safari njema, ukifika Tanga peleka salamu zangu za dhati kwao, waambie ninawapenda sana na wahakikishie kwamba yale yote ambayo tumeahidi Tanga tutayatekeleza moja baada ya lingine. Niambia nyinyi endeleeni kuiunga mkono serikali anayoiongoza kwa sababu imedhamiria kuwaletea maendeleo ya uhakika, maendeleo endelevu. CCM oye! Sasa tutulie kidogo, tutashangilia mwishoni. Ndugu zangu, baada ya salamu za mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niende kuwashukuru wenzangu waliotangulia kuzungumza kabla yangu. Na wakili msomi yote ya msingi ambayo yalikuwa na dhamira ya kuzungumzwa mbele yenu leo kwa lengo la kuwapatia habari ya kina inayohusu dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuboresha utoaji wa huduma ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kutoa sehemu ya utoaji wa huduma hiyo kwa mwekezaji ili aongeze ufanisi na tija ya utendaji na ufanisi wa bandari yetu. Na lengo mwisho ni kuongeza mapato kwa nchi yetu, lakini kubwa zaidi kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Wenzangu wameeleza kwa kina yote, wameeleza vema sana. Na kiongozi mzuri si yule anayekumbatia kila kitu na kubeba jukumu la kufanya kila kitu. Mimi ndiye mtendaji mkuu wa chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Jukumu langu ni kuratibu mambo ili yatokee na sio kufanya kila kitu hata nisichoweza. Kwa sababu uzuri wa Mwenyezi Mungu hakutupa haki miliki ya akili zote za Watanzania, bali alitupa kibali cha kuzicoordinate, kuziratibu akili hizo kutupa maendeleo tunayoyakusudia. CCM oye! CCM oye! Na kwa sababu na mimi nimepewa dhamana hiyo, nimeratibu na yote yamesemwa. Kama ni mkataba mmepitishwa wote, kweli si kweli? Kama ni tija ya kibiashara na kiuchumi mmepitishwa yote, kweli si kweli? Kama si tija ya mkataba huu, tusingechukua jukumu hili kuja hapa leo kukusanyika hapa kwenye uwanja huu muhimu ndani ya mji muhimu wa Korogwe kueleza haya. Tumekuja hapa kwa sababu tunajua yaliyopo ndani yana tija, na tija hiyo lazima tuipiganie, tuisimamie, tuiratibu ili kwa pamoja ilete matokeo tunayokusudia. Ndugu zangu Wanakorogwe, Wanatanga kwa ujumla, mimi ninaratibu utekelezaji wa kitabu hiki, nimekuja nacho leo ili tukipitie kwa pamoja, tuone kwa nini tunasimama na kuamini kwamba uwekezaji kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam utapanua tija, na tija hii sio maagizo ya mtu, ni maagizo ya kitabu hiki. Mwaka 2020 kiliandikwa na wataalamu na kamati iliyoundwa na chama hiki, wabobevu wa kila sekta na kila nyanja, wakaiandika kwa ufanisi kabisa. Baada ya kushinda kushika dola, tuliikabidhi serikali kutekeleza kitabu hiki chenye kurasa 303, ibara 255. Na mimi nitawapitisha kwenye ibara mbili za msingi zinazohusiana na maelekezo ya chama kwa serikali kuhusu uwekezaji na uongezaji wa tija kwenye eneo la bandari zetu nchini. CCM oye! CCM oye! Sasa nianze na ibara ya 22. Taniruhusu nisome kwa kifupi. Ukurasa wa 18 wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Inasema, katika kipindi cha miaka mitano ijayo, yaani 2020 2025, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuweka msisitizo katika kujenga sekta binafsi iliyo bora inayoshirikiana na serikali katika kutoa mchango wenye manufaa kwa taifa. Vile vile, chama kitasimamia serikali ili kuhakikisha watendaji wanakuwa na mtazamo chanya juu ya sekta binafsi na kuhakikisha inashirikishwa kikamilifu katika uwekezaji, hususan katika viwanda, kwa kuchukua hatua zifuatazo. Hatua hizo zipo kuanzia namba A mpaka namba M, lakini mimi nitasoma namba J ikiwa ni sehemu ya hatua hizo. Inasema kuondoa urasimu na dosari zinazosababisha ucheleweshaji wa utoaji wa mizigo bandarini na kuongezeka kwa gharama zisizokuwa za lazima kwa wawekezaji na wafanyabiashara nchini.
CCM oye! Kinachosema ni kitabu hiki. CCM oye! Kimeandikwa mwaka 2020, kweli si kweli? Si wengine wenu mnacho? Si mmeshakiona? Ndani yake kina maandishi haya ninayoyasoma. Sasa kama hamsomi, nenda kafungue ukurasa wa 18 na 19. Anza ukurasa wa 18 ibara ya 22 inasema hayo, na 19 ukurasa kifungu J ndio kimeeleza malengo hayo. Lakini ngoja niende mbele, ukurasa wa 92 mpaka 93, ibara ya 59 inasema katika miaka 5 ijayo chama kitaelekeza serikali kuendelea kuwekeza katika miundombinu ya kimkakati. Hebu wote semeni ya kimkakati. Ya kimkakati, sio ya kawaida kawaida, ya kimkakati. CCM oye! Miundombinu hiyo inajumuisha ya reli, viwanja vya ndege na bandari. Pia kuboresha huduma ya usafiri wa anga, baharini na kwenye maziwa kwa kununua vyombo vipya vya usafiri na kukarabati vyombo vilivyopo ili kuimarisha huduma. Ili kufikia azma hiyo, katika kipindi hicho miradi itatekelezwa katika maeneo mbalimbali kama ifuatavyo. A, tumeeleza kuboresha na kuimarisha utendaji wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA. Na B, maboresho ya huduma za bandari zikatajwa zote ambazo zimewekewa malengo ya kuboreshwa. Moja ni bandari ya Dar es Salaam ambayo ujenzi wa matanki ya kuhifadhia mafuta ni sehemu mojawapo ya maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM kwa serikali kuhakikisha wanafanyia kazi. La pili, ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15. Ya tatu, usimikaji wa mikanda ya kushusha mzigo wa kichele. Namba 4, ujenzi wa Central Workshop. Namba 5, kujenga gati katika bandari. Namba 6, kuboresha miundombinu katika chuo cha bandari ili kutengeneza na kuandaa wataalamu. Inayofuata, kupanua na kuchimba lango la kuingilia eneo la bandari na mengine mengi yameorodheshwa ukurasa wa 92 na 93. CCM oye! Kwa nini nimeanza kuweka msingi wa kuzungumza kwa kuanza na kuelezea ilani? Kwa sababu watu wengi wanajadili haya yanayotekelezwa sasa kama ni mambo ya rais na mwenyekiti wa CCM, Rais Samia Suluhu Hassan. Wote hapa tukubaliane, ilani imeandikwa mwaka 2020. Rais alikuwa Samia, mwenyekiti wa CCM alikuwa Samia. Aliyeandika hii ni nani? Ni CCM kupitia uwenyekiti wa John Pombe Magufuli. CCM oye! Mheshimiwa Samia anachofanya ni kutekeleza haya, kwa sababu ndio mkataba tulioingia na wananchi na sio vinginevyo. Na anachotekeleza ni mambo na maelekezo ya chama chetu kwa serikali na sio vinginevyo. Na moja ya mambo mengine ya msingi anayotekeleza sambamba na haya na hili la bandari ni ujenzi na umaliziaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere lililopo Mto Rufiji, ambalo sasa hivi limefikia 90%, tofauti na asilimia alizozikuta zikiwa chini ya 50%. Hapo vipi? Lakini hajaishia hapo, alikuta ujenzi wa reli ya standard gauge ikiwa imeanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande kidogo kuanzia Morogoro kwenda Dodoma. Sasa hivi amesema mzee Wasira iko mwisho wa reli Kigoma na mradi unaendelea mpaka Mwanza. Hapo vipi? Alikuta ujenzi wa daraja la Busisi ukiwa chini ya 30%, sasa hivi umefika mbali, kwa sababu ni miradi ameikuta, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima kazi iendelee, na kuendelea kwake ni kutekeleza hii miradi. Watu wanaotugombanisha, mbona hawasemi kule tuache? Mbona hawasemi kule tunapeleka fedha nyingi haina tija? Mbona kule Hawasemi maneno mengine, wameshikilia hili tu moja, kwa sababu wanajua tukifanikisha hili tija yake itatupeleka mbele kwa spidi, na wao watakosa mahali pa kunyoshea kidole ili waweze kuaminika na wananchi wakati wa uchaguzi ujao. Hiyo ni akili ya Abunuwasi, kutafuta jambo la kukubeba, kutafuta mazingira ya kusimamisha mambo ya msingi ili upate la kusema. Na sisi tumesema maoni ya wananchi yakusanywe, yale yenye tija yaingizwe kwenye mjadala na kwenye mkataba utaoingiwa kwa ajili ya uendeshaji wa bandari au sehemu ya bandari yetu. Lakini kurudi nyuma mwiko. CCM oye! Narudia tena, kurudi nyuma, mambo mbele kwa CCM oye! CCM oye! Ndio, wananchi wasikilizwe, lakini lazima tuwasikilize huku tukitafuta tija na matokeo mapana kwa nchi yetu na sio vinginevyo. Ndugu zangu, siku zote mtu anayekupenda anakushauri mambo ya msingi, lakini ukiona anakuja adui yako na kukushauri jambo, lazima uchukue kwa sura mbili. Nenda kajiridhishe kwa kufanya utafiti wa kina, kwa sababu mara nyingi adui hawi na nia njema. Na Waswahili walituasa, ukiona adui yako anakupigia makofi wakati unafanya jambo, hilo jambo lishikilie vizuri, lifikirie vizuri, liangalie vema, lazima litakuwa na changamoto mahali. Hawezi kukupigia makofi na kukushangilia wakati unafanya jambo kama halina madhara, kwa sababu ni adui, muda wote anakutakia mabaya. Akikushangilia maana yake ameshaona kuna kichaka unaenda kuzama au kuna shimo linakupeleka kuzama. Kwa hiyo amekuandalia shimo vizuri, anajua utazama. Kazi yake yeye ni kushangilia ili usonge mbele ukazame vizuri. Lakini ukiona adui yako anapiga kelele, analalamika, anatapatapa, anatunga uongo, hapati usingizi, anatumia lugha mbalimbali zikiwemo za matusi kuhangaika na hilo jambo, shika vizuri, hilo jambo lina tija. Songa mbele kwa kasi, maana yake ulipopashika panamuumiza na amejua panamnyima fursa ya kupambania yale anayofikiri yanatija kwa ajili yake. Hata siku moja adui hawezi kukuombea shibe. Hata Waswahili walituambia adui yako muombee nini? Muombee nini? Kwa sababu akiwa na njaa hawezi kufikiria mambo ya msingi kwa ajili ya vita yenu, atafikiria njaa yake. Sasa sisi hawa jamaa mbona wanataka watushauri eti waseme wanatupenda sana? Kweli wanatupenda au wanahangaika kutuombea njaa? Na sisi kwa sababu tumeshagundua hivyo, tuwafuate au tunyooshe mguu? CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu Wanatanga, Chama cha Mapinduzi kimebeba ahadi nyingi sana kwenye barabara. Leo mkoa wa Tanga ili kuufungua ni lazima barabara muhimu tatu zijengwe. Moja ni barabara inayoanzia Tanga mjini kupita Pangani kwenda kule Saadani mpaka Bagamoyo mkoa wa Pwani. Barabara ile ni muhimu kuunganisha na kurahisisha mawasiliano ya Dar es Salaam, Pwani na Tanga, na pia kuimarisha na kuongeza utalii wetu wa hifadhi ya kipekee inayoungana na bahari, hifadhi ya Saadani. Barabara ile ni muhimu sana. Ametaja takwimu mwenyekiti wetu hapa wa mkoa. Ili ijengwe inahitaji nini? Noti. Noti inapatikanaje tukikaa kienyeji kama hatutawekeza na kufungua fursa kama tulivyoahidi kwenye ilani yetu? Ni lazima tukae mguu sawa ili tuweke mambo sawa. Na nikiwa nimekaa pale na mbunge wenu wa Tanga mjini, muda wote alikuwa akiniegamea, Ananiambia, mkuu, unajua pale kale kipande Katanga mjini mpaka pale mpakani mwa Pangani kuna maneno maneno kidogo ya mambo ya noti. Nikamwambia sikiliza, nikuhakikishie hilo nalibeba, lakini nalibeba kwa kiburi kwamba mambo yetu ya makusanyo yanapokuwa sawa na huku mambo yanajipa. CCM oye! CCM oye! Hiyo ndio inayotupa kiburi na hiyo ndio itayotuwezesha kufanikisha mambo na sio maneno. Lakini tuna barabara hapa, ukifika Handeni sasa hivi lami, ukitoka pale ukienda mbele kidogo kama unaenda Kilindi unafika Kibirashi, kweli si kweli? Ukifika Kibirashi ukikata kulia kama unataka kwenda Kiteto uende mpaka Singida kwa kupitia Chemba, ile barabara pale ina zaidi ya kilomita 400. Mheshimiwa Rais ametoa kibali juzi, hata mwezi haujaisha, isainiwe ile barabara, ipigwe mkeka, ili mtu wa Tanga akitoka hapa akiamua kufanya utalii kwa kupita kwenda Dodoma asihangaike kwenda Morogoro kwa kupitia Chalinze, wala asihangaike kwenda Moshi mpaka Arusha, Babati, Manyara kwenda kule Kondoa ndio aingie Dodoma. Anakata katikati hapa, anatoboza moja kwa moja. Akifika pale Kibaya anaamua aingie njia ya pili inayoshuka kwenda wapi? Kwenda Kongwa, anarudi anaingia Chamwino, anaingia Dodoma. Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mambo ya msingi. Tutatekelezaje miradi hiyo bila noti? CCM oye! CCM oye! Tutatekelezaje bila noti? Na noti tunaipataje? Mtu mwenye akili anaweka mipango, anaiwekea mazingira ya utekelezaji, mipango inaleta fedha, fedha zinatatua matatizo ya wananchi. Na hiyo ndiyo njia pekee ya kuondokana na fedha za masharti, masharti mengine yanayokuja kudumaza, kuvunja mila na desturi zetu. Masharti ambayo mzee Wasira amesema hapa kwa kina kabisa. Tutalazimishwa kufanya mambo ambayo sio sehemu ya mila na desturi zetu. Kwa nini? Kwa sababu fedha tunazoomba zina masharti, na ukishindwa kujitegemea ni lazima ufuate masharti ili mambo yatokee. CCM oye! Na hao wanaoleta fedha hizo pamoja na masharti pia wana tabia ya kutudhalilisha sana. Wanataka wakijenga mradi waweke na bango waseme eti barabara hii au mradi huu umefadhiliwa kwa hisani ya watu fulani. Yaani sisi hatuwezi kujijengea, na tukianza kufanya lazima wapige kelele. Niwaambie, mwaka 2017 tumesaini, 17 18 tulisaini bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga pale Chongoleani, kweli si kweli? Na mkataba tuliosaini ni kama huu tunaojadili leo. Wakati ule kuna mtu alisema ule mradi kwa nini umechelewa? Maneno. Jamaa walianza kupiga vita, wakaanza kuandamana dunia nzima huko, wanajiita wanaharakati. Nini? Wanapambana bomba lisijengwe, kwa sababu hawa jamaa wakijenga hilo bomba likaanza kuleta mafuta ghafi hapo, yakaanza kuchakatwa na kusambazwa, wao watakosa fursa ya kupigiwa magoti. Wakikosa fursa ya kupigiwa magoti, ndiyo mambo yao yameenda na maji. Kweli si kweli? Kujitegemea kwetu kunaanza kuwa na sura halisi, kweli si kweli? Sasa kwa nini tunakubali kuendelea kupigishwa magoti ya kuwa omba omba wakati tuna uwezo wa kuweka mifumo ya kujitegemea wenyewe? CCM oye! CCM oye! Na sasa hivi wameamua, wamekosa la kusema. Mwanzo walikuwa wanapita na mkataba, wanadanganya, unajua mkataba wa miaka 100. Mara wakabadilisha, wakasema unajua mkataba huu kila kitu kinachukuliwa, ardhi tunawakabidhi. Wamebadilisha maneno. Sasa hivi wamegundua kwamba tumeamua kwenda kwa wananchi kuwaambia kila kitu kwa uwazi na ukweli. Wamekosa la kusema, wameamua kuwa watukanaji. Si mnawasikia wanavyotukana? Hawana staha wala breki ya mdomo. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa hoja, wameenda kwenye vioja. Lakini hawajaishia hapo, wameanza kutuchonganisha.
Sasa hivi wanaangalia wanasema, huyu kiongozi huyu, hebu tumchonganishe na kiongozi mwingine. Wanaanza kusema unajua huyu haungi mkono huyu ndani ya CCM, ili tukigombana sisi kwa sisi wao wapate njia ya kupita, watuache sisi tukilumbana. Wajue tuko timamu, tuko imara, hatuyumbi, hatuingii kwenye fitna na hila zao. Tutasimama kuhakikisha yale mema kwa ajili ya nchi yetu kupitia chama hiki yanatokea na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Hila zao tunazijua, sio ngeni wala hazina kipya. Sisi tumesimama imara, tutawafikisha kunakotakiwa mahali sahihi. Ndugu zangu, amesema hapa historia mzee Wasira, na niwaambie miaka ya 50 kwenda 60 tulipigania uhuru wa nchi yetu. Uhuru ulipatikana na sasa Tanzania iko huru, lakini vita haijaisha. Vita inaendelea. Sasa hivi hatupiganii uhuru tena kwa sababu upo. Vita ya sasa ni vita ya uchumi, na hii ni vita ya dunia, na sisi Tanzania ni sehemu yake, na sisi tunapigana vita hiyo asubuhi, mchana na jioni. Ndugu zangu Wanatanga, vita ya uchumi ni vita ya kutumia akili, busara na ya kimkakati zaidi. Huwezi kuiona kwa macho, huwezi kuishika kwa mkono, lakini ni vita, tena ni vita kubwa kuliko ile ya ukombozi wa wakati huo. Ni vita ambayo ukikaa kienyeji umeenda na maji. CCM oye! CCM oye! Vita hii ukikaa kienyeji umeenda na maji. Kwa nini nasema ukikaa kienyeji umeenda na maji? Kwa sababu fursa tunazopigania wote kuzipata na kuzitumia ili kujiendeleza ni fursa za aina moja na zinapatikana kwenye maeneo yale yale. Kwa hiyo kila mmoja anaiangalia fursa kwa jina lake, kwa jicho lake, kwa namna yake, kwa mazingira yake. Sasa hivi sisi tunataka kuweka hii, lakini ngoja niwaambie, miaka ya nyuma tulitaka kuzalisha umeme pale mto Malagarasi. Wakati nchi tunajipanga kuzalisha umeme Malagarasi, wakaja jamaa wanaitwa wanaharakati na dunia huko, wakasema pale Malagarasi kuna visamaki vidogo kidogo kwa dagaa ambavyo ni maalum, havipo mahali pengine popote duniani. Wale samaki tukijenga bwawa hilo watatoweka na ni viumbe adimu, tuwaache, tusijenge bwawa tupate umeme kwa sababu ya kuhifadhi samaki ambao hawafai hata kwa kitoweo. Hiyo vita sio vita. Tumeenda kujenga Kihansi. Kihansi pale wakati tunaanza kujenga bwawa, wakatuambia sikilizeni, hapa kuna chura. Hao chura hawatoshi ukubwa wa kidole wala kucha, wadogo hata hawaonekani kwa macho mpaka darubini. Wakasema unajua pale Kihansi kuna vyura adimu duniani, kwa hiyo tukijenga bwawa la umeme pale wale vyura watapotea na ni kiumbe adimu duniani, hakiwezi patikana popote. Kwa hiyo ili tuhifadhi vyura, tuache kufanya nini? Kujenga bwawa tupate umeme. Hiyo vita sio vita. Wazee wetu wakasema hiyo hapana, tutoe vyura tuwahifadhi mahali pengine, tujenge bwawa. Kule Kihansi, kule Malagarasi mlituambia hivyo hivyo, tumeacha. Na huku mnaleta habari ya chura. Sasa chura sisi, umeme na chura kipi bora? Umeme na chura kipi bora? Tukajenga Kihansi ikaongeza umeme kwenye gridi ya taifa. Tukatoka hapo tukaenda Mtera kujenga bwawa lingine. Tumeenda Mtera kujenga bwawa, wakasema kwa namna korongo hili lilivyo, mkiliziba mkazuia maji, maji yatafunika vijiji vingi mkoa wa Iringa, na kwa hiyo vitatoweka, wananchi watakosa makazi. Hivi ardhi ya Tanzania inakosekana makazi? Tumejenga bwawa la Mtera, kuna kijiji kimefunikwa miaka mingapi mpaka leo lipo. Wanatumia ujanja kutufanya tusisonge mbele kwa lugha tam tam za uongo. CCM oye! Lakini nyinyi ni mashahidi, Mwaka 2017 tukaamua kujenga bwawa la Stiegler's au lile bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Rufiji. Wakaja wakasema, unajua ili bwawa litachukua eneo kubwa la Selous kama hifadhi. Selous iko kwenye vivutio vya dunia, sijui anaita World Heritage, sijui nini nini. Wakaweka maneno mengi, wakatujaza, wakasema unajua, ili tusiharibu hifadhi hii, tusisubutu kugusa wala kutekeleza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Leo liko 90%. Hifadhi ya Selous tumeibadilisha, tumeita hifadhi ya Mwalimu nani? Nyerere. Imeondoka haijaondoka? Ipo haipo? Ipo. Eneo lililochukuliwa ni 1% ya 100. Walikuwa wanasukuma ajenda ya kutuzuia. Pale tunaenda kupata zaidi ya megawati 2100. Hayo maendeleo sio maendeleo? Tanzania inabadilika haibadiliki? Lakini wakaja na hadithi, mkipeleka umeme vijijini, mkaweka kwenye nyumba za nyasi, nyumba zitaungua na kuungua na wananchi. Toka tumeanza kuingiza umeme mwaka 2016 kwenye nyumba za nyasi mpaka leo, nyumba ngapi mmesikia zimeungua? Lengo lao nini? Kutugombanisha na wananchi wa uchumi wa chini ili wasipate fursa ya kunufaika maendeleo ambayo wanaletewa na serikali yao, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ujanja wao tumeujua, mbinu zao tunazijua. Sasa niambieni hapa, wangapi wako tayari tuendelee na mradi wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam? Wanyoshe mkono. CCM oye! Na wangapi wanasema tusiendelee? Wanyoshe mkono. Yupo mmoja pale, na hiyo ndio raha ya demokrasia. Mwaka 92 wakati tunataka kwenda kwenye vyama vingi, tulifanya maamuzi. Asilimia zaidi ya ngapi? Ya 70 80 walisema, karibu 78 walisema bwana, vyama vingi hapana. Asilimia 20 na kidogo wakasema bwana, hebu tujaribu vyama vingi. Mwalimu akasema sikilizeni, wengi wafanye nini? Lakini wachache wafanye nini? Wasikilizwe. Tukawasikiliza wachache, tukaamua, tukasonga mbele. Leo tumegundua kwamba uamuzi tuliufanya kwa busara, lakini uamuzi mwingine mara nyingine tuna busara za kuuchelewesha, kwa sababu mambo mengi tunacheleweshwa na watu ambao tumewapa dhamana ya kutushauri na kutueleza mambo ya msingi kwa ajili ya kuongoza nchi, na sisi ili tuende kasi kwenye kuongoza nchi. CCM oye! CCM oye! Tanga oye! Mwisho ndugu zangu, tuache wapotoshaji, tusikubaliane na uongo, tusikubaliane na maneno yanayotengeneza uzushi wenye dhamira ovu kwa nchi yetu, na tuwe tayari kusimama kwa ajili ya nchi yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa sasa hivi, watu wenye simu na wanaofuatilia habari mnajua yanayoendelea kwa majirani zetu. Mambo sio shwari. Amani yetu ndio tunu muhimu tulionayo namba moja. Amesema hapa mwenyekiti kwamba Mwalimu alisema ukiulizwa Tanzania una nini, sema una amani, huku ukifanya nini? Ukijidai. Amani hii si amani rahisi, si amani ya lele mama. Kuna watu wametoka jasho na wanatoa jasho ili hii amani iwepo. Tusiache amani ipotee kwa sababu ya wajanja wachache wenye dhamira ovu kwa nchi yetu. Wenzetu wana mahali kwa kukimbilia, na ushahidi tumeuona miaka michache iliyopita. Walivyoona huku mambo yao yamekaa vibaya, walitafuta kwa kuishi. Sisi tuna wapi pa kukimbilia nje ya Tanzania? Kama hatuna, tujue tuna wajibu wa kuilinda amani ya nchi hii, tuna wajibu wa kuiendeleza nchi hii, na tuna wajibu wa kusimamia maslahi ya nchi hii bila aibu wala kumwogopa yeyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza.